Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ndipo zako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia zikata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bara moja studio ambazo zinaendelea kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Ishidi baada ya dada taifa au the Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kuwavaa bwana mkubwa Juma Lokole ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi na bosi wake. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond bwana, na kuzungumza kusema kwamba mimi siwezi kubishana na watu wanaolika, kwa maana kwamba mmekuwa mkiliaibisha sana taifa kwa haya ambayo mmekuwa mkiyafanya katika swala zima la kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Wewe na Diamond mmekuwa mkisupport swala la ndoa jinsia moja kwa muda mrefu sana, ni swala ambalo halipingiki. Hii ni kutokana na kile ambacho kinazungumzwa na baadhi ya watu kusema kwamba mmejawa na tamaa za umaarufu, lakini pia mmejawa na tamaa za pesa. Ndio hayo ambayo yamekuwa yakiwaponza. Mnaacha kutumia nguvu kutafuta pesa, mnaacha kutumia akili kutafuta pesa, mbadala wake mmekuwa mkitafuta pesa kwa kujizalilisha, kwa sababu kitendo cha mwanaume kufanywa na mwanaume mwenzio ni kitendo ambacho kama vile cha udhalilishaji. Na itoshe tu kusema kwamba watu wengi hawafahamu, lakini mimi nitawapa siri nyingi sana kuhusiana na mambo ambayo mmekuwa mkiyafanya, na wengi mnafahamu kwamba maisha ambayo nayafanya mitandao ya kijamii ni maisha ambayo huwa nachunguza kwa undani zaidi, kwa maana kwamba habari zangu zote ambazo nimekuwa nikiziposti huwa ni habari za kweli na huwa nachunguza kwa undani zaidi. Nina mengi ambayo nayafahamu kuhusiana na Diamond na Juma Lokole, lakini pia nina video ambazo nazifahamu, lakini pia niko nazo na nasubiri muda tu wa kuziposti ya Diamond akiwa na huyo Juma Lokole ambaye watu wengi mmekuwa mkimtetea. Lakini itoshe tu kusema kwamba Juma Lokole na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na kama muamini hili basi kuna siku nitawaaminisha kwa kuposti video ikimuonesha Diamond akiwa na huyo huyo Juma Lokole wakifanya hayo ambayo hayastahili. Kiukweli Diamond na Juma Lokole wamekuwa wakiliaibisha sana taifa, na kiukweli Diamond na Juma Lokole ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli kwa sasa hivi kwa Tanzania ndio ambao wamekuwa wakisupport kwa ukubwa zaidi masuala ya ndoa jinsia moja, na ndio hao ambao mnatakiwa muwakemee kwa ukubwa, kwa sababu huenda kwa mkwaza Mungu, Mungu akakasirika kutuletea ile adhabu ambayo alitoa kule Sodoma na Gomora, kwa sababu mwanaume kuingiliwa na mwanaume mwenzio ni kitu ambacho kama vile sio kizuri. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza haya, baadhi ya mashabiki wamezungumza sasa kwamba hiki bana ambacho amekizungumza Mange Kimambi huenda kimetokana na hasira tu, kwa sababu siku ya juzi bana tuliona bwana mkubwa Juma Lokole kupitia kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kutoka jamii ikimuonesha bwana mkubwa Juma Lokole akizungumza kusema kwamba huyu Mange Kimambi ambaye amekuwa akitoboa siri kuhusiana na wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, mbona hata mtoto wake yule wa kiume naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na ni swala ambalo liko wazi. Kwa hiyo huenda ikawa labda Mange Kimambi amechukizwa na hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, ndio maana ameendelea kuwachafua Diamond na mzee Juma Lokole kufika mbali zaidi kuzungumza sio kwamba anazo video zao ambao wanafanya hayo ambayo amekuwa hayastahili kufanywa kwa mwanaume na mwanaume. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikule mko kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa nikumbuke tu kwamba Mange Kimambi bwana na timu nzima ya Wasafi kama vile wamekuwa na vita hivi, hakuna chochote kile kizuri ambacho timu nzima ya Wasafi watakifanya bila Mange Kimambi kukizungumzia kwa ubaya. Mange Kimambi hajawahi kumzungumzia mema Diamond hata siku moja. Kwa hiyo kwa hiki ambacho Mange Kimambi amekuwa akikizungumza, kwa hiyo huenda tu ikawa labda ni zile tu vita zao baina ya yeye na Diamond, lakini kusema kwamba Diamond na mzee mzima Juma Lokole wanasupport masuala ya ndoa jinsia moja, hicho kitu bana hatufahamu. Siri kubwa ambayo wanaifanya Diamond na huyo Juma Lokole anaifahamu yeye Mange Kimambi na Mungu wao, kwa sababu haya mambo bwana ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja watu wamekuwa tu wakiyasikia, lakini hawawezi kuona kile ambacho kinafanywa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa kile ambacho kimezungumzwa na Mange Kimambi, kwa ushahidi ambao watu wamekusanya, kuna wapo ambao wanaamini kwamba Juma Lokole na Diamond wanasupport masuala ya ndoa jinsia moja, lakini wapo ambao hawaamini, na wengi kusema kwamba huenda tu Mange Kimambi ameamua kuyazungumza haya ili aweze kutafuta tu trending mtandao wa kijamii, lakini pia ili aweze kuendelea kumchafua Diamond, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya madada Mange Kimambi, miongoni mwa mambo ambayo amekuwa akiyazungumza mara kadhaa ni kwamba hawezi kumsupport bwana mkubwa Diamond, lakini pia hawezi kumzungumzia Diamond kwa mema hata siku moja, kutokana na mambo ambayo Diamond alishawahi kumfanyia Mange Kimambi, na hatuyafahamu kwamba ni mambo gani ambayo Diamond na Mange Kimambi ameshawahi kufanyiana. Ndio maana hivi sasa bwana amekuwa akileta hizi vuta nikuvute. Na ikumbuke kwamba tokea msiba marehemu Dida bwana, bidada Mange Kimambi amekuwa akizungumza mbovu sana kutoka jamii, akimzungumzia mzee Juma Lokole, na Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba yuko kwenye harambee ya kuwafichua wale wote ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na kuzungumza kusema kwamba ameanza na Diamond na Juma Lokole kwa hapa Tanzania, kwa sababu hao ndio ambao Kama vile maagent hivi ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Lakini tu ikumbuke kipindi fulani hivi bwana mkubwa Juma Lokole alisha kuzungumza sio kwamba kama Mange Kimambi yeye anazungumza sio kwamba yeye ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa akilika, basi atafute muda wakae yeye na Juma Lokole ili iwe fundisho, kwa maana kwamba walale kitanda kimoja, ili Juma Lokole amuoneshe Mange Kimambi ni namna gani ambavyo yeye yuko lijali, ili iwe fundisho kwa wale wote ambao pia wamekuwa wakizungumza mbovu kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja. Lakini pia Mange Kimambi alisha kuzungumza sio kwamba hamtakaa muone hata siku moja Juma Lokole akafukuzwa pale Wasafi, kwa sababu Juma Lokole ndio mzizi wa pale Wasafi. Diamond amekuwa akimtumia huyu Juma Lokole na ndio maana ni ngumu sana kumuona Juma Lokole akaondolewa pale Wasafi. Lakini pia Mange Kimambi alizungumza sio kwamba Juma Lokole na mwanadada Zuchu hivi sasa bana wana mabifu, kwa maana kwamba wana ugomvi baina ya Juma Lokole na mwanadada Zuchu akimgombania bwana mkubwa Diamond, na ndio maana hata pia Mange Kimambi amezungumza sio kwamba hutokaa uone hata siku moja kwamba Zuchu akaondoka pale Wasafi. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Watu wapo ambao wameamini juu hiki ambacho kinaendelea, lakini wapo ambao hawaamini kusema kwamba huenda Mange Kimambi amekuwa tu akiyazungumza haya ili kuwachafua bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Juma Lokole. Na Mange Kimambi alizungumza sio kwamba siku zote bana ukweli unauma, kwa sababu Diamond alisha kuzungumza kumjibu Mange Kimambi juu hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba yeye ni mwanaume lijali na ana watoto watatu ambao watu wamekuwa wakiwafahamu na wengine ambao hawafahamu. Lakini pia hata Juma Lokole alimjibu Mange Kimambi kusema kwamba yeye pia ni mwanaume lijali, kama aamini ya kwamba Juma Lokole ni mwanaume lijali basi ampe, kwa maana kwamba walale wote ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini pia Juma Lokole amezungumza sio kwamba alishakuwa na mwanamke, lakini pia Juma Lokole ameweka wazi kusema kwamba ana watoto. Sasa ni mwanaume gani ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja alafu ana watoto? Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiendelea kutrend na watu ambao wanaamini wapo, lakini pia ambao hawaamini pia wapo. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, kwa hiki ambacho tumesogezea kumhusu bwana mkubwa Juma Lokole na mzee mzima Diamondplatnumz ambaye ni mtu na bosi wake, unaamini ya kwamba hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi kusema kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, au amekuwa tu akiwachafua kama mtu wa kijamii ili kutafuta trending tumeweka kijamii? Hem, drop your comment hapo chini juu hiki ambacho tumesogezea, kama unaamini ya kwamba ni kweli Diamond na mzee mzima Juma Lokole wanasupport masuala ya ndoa jinsia moja kwa hiki ambacho tumezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Ukidrop your comment hapo chini kwenye comment section, tafuta na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa kile kale mkono tende pa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter for Bio Media. Baki nasi for more update.